Habari za asubuhi. Marejeleo ya bibliografia na nakala ya chanzo cha mchapishaji yanapatikana katika maelezo chini ya video. Ikiwa unataka kusaidia usambazaji wa maarifa ya kisayansi, jiandikishe na unaweza kutoa dole gumba tafadhali. Muhtasari. Tulitengeneza muundo mpya wa panya wa anoksia ya ubongo inayoweza kugeuzwa na kurekodi rekodi za kielektroniki na ndani ya seli za neuroni za neocortical ili kutambua kwa wakati halisi mienendo ya seli na mtandao ambayo hujitokeza kwa mfululizo katika mchakato wa kufa hali kupona. Pamoja na upungufu wa kimataifa wa amplitude ya electrocorticogram, kunyimwa kwa ugavi wa oksijeni kulisababisha kuongezeka mapema kwa shughuli za beta gamma ikifuatana na utengano wa utando wa midundo na kurusha mara kwa mara katika neuroni za piramidi. Elektrokotikografia na ishara za ndani ya seli zilitawaliwa na shughuli za masafa ya chini ambayo polepole yalipungua kuelekea viwango vya umeme. Neuroni za gamba wakati wa hali ya kielektroniki zilipitia mabadiliko makubwa yanayoweza kudhoofisha utando yaliyonaswa katika kotikografia kama wimbi kubwa la amplitude la utatu linalojulikana kama wimbi la kifo. Utengano huu wa anoksiki wa nyuro unahusishwa na kizuizi cha uwezo wa kutenda na kupoteza sifa za kuunganisha seli. Hata hivyo, kunaweza kubadilishwa ikiwa urudishaji oksijeni wa ubongo ungerejeshwa kwa haraka ndani ya dakika 2-3 5. Uwekaji upya polepole uliofuata wa neuroni za neocortical ulisababisha wimbi la pili linalotambulika la electrocorticogram tuliloliita wimbi la kufufua tangu lilipoanzisha urejeshaji unaoendelea wa shughuli za sinapsi kabla ya anoksia na kurusha. Matokeo haya yanaonyesha kuwa wimbi la kifo si kiashirio cha kifo kisichoweza kurekebishwa na hufichua viambatanisho vya seli za wimbi jipya la kotikografia ambayo inaweza kutabiri kupona kwa mafanikio. Utambulisho wa viashirio vya wakati halisi vya kuanza na kukomesha matusi ya chembechembe yanaweza kufaidika na utafiti kuhusu mikakati ya kuingilia kati ili kuboresha taratibu za ufufuaji. 1. Utangulizi. Kufafanua matukio ya nyuro na kupunguza mchakato wa kufa wakati wa anoksia ya ubongo, sababu kuu ya kifo na yale yanayotokea wakati wa kurejesha kazi za ubongo wakati utaratibu wa ufufuo wa wakati unapoanzishwa, ni kati ya masuala yenye changamoto zaidi ya neurologi ya kimatibabu na neuroscience. Masomo ya awali yaliyoshughulikia swali hili katika mifano ya wanyama ya anoksia ya kimataifa ya ubongo yamebainisha mabadiliko yanayofuatana katika mifumo ya gamba la kielektroniki wakati wa mchakato wa kufa. Kwa mfano, kusababisha kukamatwa kwa moyo kwa panya kwa kudungwa kwa kloridi ya potasiamu ndani ya moyo kulisababisha kupungua kwa kasi kwa amplitude ya electroencephalography inayohusishwa ndani ya sekunde 30 kabla ya mstari wa isoelectric na kuongezeka kwa mizunguko ya gama ya masafa ya juu. Katika mfano mwingine wa panya wa kukamatwa kwa moyo ambapo anoksia ilichochewa na kukatizwa kwa uingizaji hewa bandia, kupungua kwa shughuli ya electroencephalography kuelekea hali ya isoelectric kuliambatana na kupungua kwa nguvu katika bendi zote za masafa na kuongezeka kwa muunganisho wa utendaji kati ya gamba la mbele la nchi mbili. Kukatizwa kwa mtiririko wa damu ya ubongo kwa kukata kichwa kwa panya pia kulisababisha upotezaji wa haraka wa nguvu ya kielektroniki ya ulimwengu ambayo mara kwa mara huhusishwa na mawimbi ya polepole au shughuli ya kasi ya chini ya amplitude. Takriban dakika moja baada ya kukatwa kichwa, wakati wa ukimya wa electrocerebral, wimbi la polepole na kubwa la amplitude la polipasi liligunduliwa ghafla kwenye electroencephalogram. Wimbi hili lilipendekezwa kuashiria kifo kinacholingana na kisichoweza kutenduliwa cha neuroni na kwa hivyo liliitwa wimbi la kifo. Kulingana na muundo wa seli moja ya kibiolojia, Zajonc alipendekeza kuwa wimbi la kifo lingeakisi utengano mkubwa na wakati mmoja wa idadi kubwa ya neuroni unaosababishwa na msururu wa mifumo ya neuroni iliyo na upungufu wa oksijeni iliyoanzishwa na kutofanya kazi kwa adenosini, pampu za sodium potasiamu zinazotegemea trifosfati na upotevu wa uwezo wa transmembrane ya neuroni. Uchunguzi kama huu ulifanywa kutoka kwa wagonjwa mahututi wanaopokea huduma ya kupooza. Kwa njia ya indices ya multivariate inayotokana na electroencephalogram, kuongezeka kwa muda mfupi kwa shughuli kudhaniwa kuwakilisha ishara za ubongo za juu frequency ilitambuliwa ndani ya dakika 1-2 baada ya kukamatwa kwa moyo. Ugunduzi huu unaopendekeza kuendelea katika ubongo unaokufa wa mifumo ya shughuli inayohusishwa kwa ujumla na hali ya kuamka fahamu ilisababisha dhana kwamba kuongezeka kwa maisha ya shughuli za umeme kunaweza kutoa msingi wa neuronal kwa uzoefu wa karibu kufa. Uzoefu huu wazi wa kiakili iliyoripotiwa na manusura wengi wa mshtuko wa moyo. Wimbi la uenezaji wa umeme wa polipasiki linalozingatiwa kama utengano wa mwisho unaofanana na wimbi la panya wa kifo pia liligunduliwa hivi majuzi.
wakati wa kufa kwa wagonjwa walio na jeraha kubwa la ubongo baada ya kuacha matibabu ya kudumisha maisha. Asili ya neuroni ya shughuli hizi za umeme za ubongo karibu na kifo zilizorekodiwa katika vivo bado haijulikani. Tangu masomo ya awali ya binadamu na wanyama yalikuwa mdogo kwa uchunguzi wao katika elektroencephalogram. Kwa kuongeza, itifaki za kifo zinazotumiwa katika mifano ya panya zimezuia uchunguzi wa mchakato wa kurejesha neuronal wakati wa taratibu za kufufua. Hapa, kwa kuchanganya rekodi za wakati mmoja za gesi ya ateri ya damu, kiwango cha moyo, uwezo wa elektrokotikografia, mabadiliko ya sasa ya moja kwa moja ya ndani ya gamba na shughuli ya ndani ya seli za neuroni katika modeli ya panya ya anoksia muda mfupi, tunatoa sifa ya kwanza ya mabadiliko ya seli na sinapsi chini ya kotikografia, mienendo ambayo hujitokeza mfululizo katika kipindi chote cha anoksiki na mchakato wa ufufuo unaofuata. Pia tunaonyesha kwamba utengano wa anoksia wa neuroni za neocortical unaosababisha wimbi la kifo unaweza kubadilishwa na kutambua wimbi jipya la kielektroniki la kotikografia, wimbi la kufufua ambalo huanzisha urejeshaji wa shughuli za neuroni na mtandao kufuatia rehani kwa wakati. Oksijeni ya ubongo. 2. Nyenzo na mbinu. Majaribio yalifanywa kwa mujibu wa miongozo ya Umoja wa Ulaya na kupokea idhini kutoka kwa Wizara ya Utafiti ya Ufaransa na Kamati ya Maadili ya Charles Darwin ya majaribio ya wanyama. Kila tahadhari ilichukuliwa ili kupunguza mfadhaiko, mateso na idadi ya wanyama waliotumiwa katika kila mfululizo wa majaribio. 2. 1. Wanyama, upasuaji na tathmini ya hali ya kisaikolojia. Panya wa kiume wa Sprague-Dawley N 003D29, Charles River Laboratories, uzani wa 300 500 g. Awali walipigwa ganzi kwa kudungwa ndani ya peritoneal ya sodiamu pentobarbital na ketamini ili kutekeleza taratibu za upasuaji. Kisha wanyama hao walichanjwa baada ya kukatwa kwa trachea na kuwekwa kwenye sura stereotaxic. Chale na sehemu za shinikizo zilipenyezwa mara kwa mara na lidokaine na hali joto ya msingi ilitulia digrii 36 5 37 5 Selsiasi wakati wote wa jaribio kwa kutumia blanketi ya kuongeza joto inayodhibitiwa na Mahon. Kwa rekodi za elektrokotikografia zilizofuata, rekodi za ziada za seli na ndani ya seli, kraniotomi ndogo zilifanywa juu ya gamba la msingi la kushoto na kulia la gamba la msingi la somatosensory na gamba la msingi la gari la kushoto. Baada ya upasuaji, wanyama walikuwa wamepooza kwa sindano ya intramuscular ya delamine viethiodide na kuwekwa chini ya uingizaji hewa wa bandia na hewa ya chumba kwa kiwango cha mzunguko wa 85/min, kiasi cha pumzi cha 2.6 ml/mzunguko na shinikizo la msukumo la 12 mbar. Anestesia ilidumishwa wakati wa kurekodi kwa kudungwa mara kwa mara ya pentobarbital. Oksimetri ya kunde, kapnografia na vigezo vya moyo na mapafu vilipimwa mara kwa mara na ufuatiliaji wa ishara muhimu za mifugo. Wakati wa kudhibiti, viwango vya kueneza kwa oksijeni ya ateri na viwango vya ukolezi wa kaboni dioksidi ya mwisho ni kati ya 95 98 asilimia na 4 5 5 asilimia mtawaliwa, na mapigo ya moyo yalikuwa 350 450 kwa dakika. Utendaji wa ubongo ulitathminiwa kwa kuchunguza hali ya mwanafunzi na mwitikio wake kwa mwanga wakati wa awamu tofauti za taratibu za kupumua na kufufua. Kamera ya video iliyopachikwa kwenye stereomicroscope ililenga jicho la kushoto na rekodi za video zilioanishwa na ufuatiliaji wa elektrokortikogram. Hali ya mwanafunzi ilipimwa kwa njia nyingine katika giza dakika 1 na wakati wa kuangaza dakika 2 kwa kutumia mwanga wa doa wa 30 W kwenye SM 10 kutoka kwa jicho N 003D itifaki 15 kutoka kwa panya 7. Katika majaribio manne, reflex ya mwanafunzi ilijaribiwa zaidi kwa kuangaza mara kwa mara kwenye jicho la kushoto. 2 2. Elektrofisioloji na upatikanaji wa data. Shughuli za elektrokortikografia zilinaswa kwa kutumia elektrodi za fedha proximity 60 kiamera zilizowekwa kwenye dura juu ya gamba la msingi la somatosensory na gamba la msingi la gari na elektrodi ya marejeleo iliyowekwa kwenye misuli ya muda ya upande wa pili wa kichwa. Rekodi za elektrokortikografia zilifanywa kutoka kwenye gamba la msingi la kushoto la gamba la somatosensory mm78 mbele hadi mstari wa katikati 4 5 5 5 mm kando hadi mstari wa kati kwa kutengwa au kutoka kwa gamba la msingi la somatosensory la baina ya nchi mbili pamoja na gamba la msingi la kushoto mm 10 11 mbele kwa mstari wa kati 2 5 mm kando hadi mstari wa kati. Mawimbi ya elektrokortikogram yaliimarishwa kwa amplifier si tofauti bandpass iliyochujwa kwa 0 1 HZ 1 KHZ Na kuwekwa dijiti kwa 3 kHz. Rekodi za sasa za ndani ya seli za clamp zilitekelezwa kwa wakati mmoja na ufuatiliaji wa electrocorticogram kwa kutumia mikropipeti ya kioo iliyojaa 2 m 60 70 m omega na kuimarishwa kwa amplifier ya 900 A inayofanya kazi katika hali ya daraja. Neuroni za gamba N003 D12 zilipatikana katika tabaka 5/6 za gamba la msingi la somatosensory 890 1572 microem chini ya uso wa gamba, Paxinos na Watson 1986, na kutambuliwa kama seli za piramidi kwa misingi ya sifa zao bainifu za kielektroniki. Uwezo wa sasa wa moja kwa moja wa ziada wa seli ulipatikana katika gamba la msingi la somatosensory kutoka eneo la karibu proximity 300 microem la neuroni za gamba zilizorekodiwa kwa wakati mmoja. Ishara za moja kwa moja za sasa na za ndani ya seli zilichujwa kati ya mkondo wa moja kwa moja na 3 kHz na kuwekwa dijiti kwa 10 kHz. 2. Taratibu za spatial resuscitation na segmentation ya majimbo. Vigezo vya kisaikolojia na shughuli za electrophysiological ziliendelea kurekodi wakati wa vipindi vya nomosi kudhibiti, wakati wa usumbufu wa usambazaji wa oksijeni na katika mchakato wa ufufuo. Asphyxia ilisababishwa na kukatizwa kwa ghafla kwa uingizaji hewa bandia katika wanyama waliohifadhiwa, ventilation off. Hii ilisababisha kuporomoka kwa kasi kwa ukolezi wa hewa ya kaboni dioksidi na kushuka kwa kasi zaidi kwa viwango vya mjazo wa oksijeni kwenye ateri kuelekea viwango visivyoweza kutambulika 20% au chini ya 10 mm Hg ya shinikizo la oksijeni inayolingana na usikivu wa kizingiti wa daktari wa mifugo Alife Window. Kufuatilia. Baada ya anoksia kuanza, shughuli za ubongo za umeme zilipata mabadiliko ya mpito kuelekea hali endelevu ya kimya kimya inayofafanuliwa kama kipindi cha umeme. Kisha uingizaji hewa ulirejeshwa ili kuwafufua wanyama, ventilation on. Utaratibu huu ulianzisha urejeshaji unaoendelea wa shughuli za electrocorticogram na neuronal. Tulifafanua mwanzo wa kipindi cha uokoaji ahueni ya mapema kama wakati ambapo mawimbi ya kotikografia ilikuwa imepata 95% ya ukubwa wake kamili bila kujali maudhui yake ya marudio. Vipindi vilivyofuata vya kurekodi viligawanywa kulingana na muda wao wa jamaa wa kurudi kwa usambazaji wa oksijeni plus 15 min, plus 30 min, plus 45 min, plus 60 min baada ya uingizaji hewa kuwashwa. Baadhi ya wanyama N003D12 walikabiliwa na itifaki nyingi za asphyxia, kila itifaki ikitenganishwa kutoka kwa kila moja kwa kipindi cha kupona electrocorticogram. 2. 4. Uchambuzi wa data. Wastani wa thamani zinazoweza kutokea za utando zilikokotolewa kama wastani wa usambazaji wa shughuli za ndani ya seli na ukubwa wa mabadiliko yanayoweza kutokea ya utando sambamba na mkengeuko wa kawaida wa usambazaji. Upinzani wa utando unaoonekana ulipimwa kutoka kwa miitikio ya volteji hadi kudungwa kwa mipigo hasi ya sasa 0.51 na muda wa ms 100 iliyotumika kwa HZ5 na muda wa kudumu wa utando ulitokana na kutosheleza kwa kuoza kwa kasi zaidi kutumika kwa hyperpolarization inayosababishwa na sasa. Kiwango cha wastani cha kurusha moto na wastani wa uwezo wa utando wa neuroni za gamba lilitolewa kutoka kwa vipindi wakilishi vya kurekodi vya 30, 60 na utofauti wa muda wa utekelezaji unaowezekana ulitathminiwa kwa kukokotoa mgao wa vipindi baina ya miiba ya tofauti ambayo haitegemei tofauti tofauti katika viwango vya wastani vya ufyatuaji kuliko mgao wa kawaida utofauti. Maudhui ya mara kwa mara ya mawimbi ya kotikografia yalikokotolewa katika hali tofauti za ubongo kwa kufanya uchanganuzi wa masafa ya saa kwa kutumia uchanganuzi wa mtengano wa wimbi uliofanywa kwa vitendaji vilivyoandikwa maalum katika matamtema. Mawimbi ya kotikogramu ya kielektroniki ya XT iliunganishwa na utendaji kazi changamano wa wimbi la Morley linalofafanuliwa kama angalia equation katika makala asili. Mawimbi yalirekebishwa na hivyo angalia equation katika makala asili. Upana wa kila kitendakazi cha wimbi, angalia equation katika makala asili. Yaliyomo katika masafa ya muda yaliwakilishwa kama nishati ya mawimbi yaliyogongana, angalia equation katika makala asili. Ili kukadiria kiwango cha uhusiano wa takwimu na kuchelewa kwa muda kati ya mawimbi ya electrocorticogram kutoka maeneo tofauti ya gamba, mgao wa uunganisho usio na mstari lete 210 ulikokotolewa kama chaguo la kukokotoa la mabadiliko ya saa taf. Faharasa hii inakadiria utegemezi wa ishara ya IT kwenye ishara XT taf. Kijiko cha urejeshaji cha mstari wa vipande hutumika kutabiri Ishara ya IT inayopewa maadili ya XT taf. Tofauti ya yai T iliyoelezewa na kuvu ya rejista inaitwa tofauti iliyoelezewa, ambapo tofauti na tofauti ya jumla inaitwa tofauti isiyoelezewa. Kwa hivyo, uwiano wa uunganisho usio na mstari unathibitisha upunguzaji wa tofauti zilizopatikana kwa kutabiri maadili marefu ya yai kwa msingi wa kurve ya kurejesha. Tazama milinganyo katika nakala asili. 2 5. Takwimu. Nambari za nambari zimetolewa kama wastani wa makosa ya wastani au chini ya wastani. Tofauti kati ya vikundi zilitathminiwa kwa kutumia uchanganuzi wa Kruskal-Wallis wa tofauti kwenye safu, vipimo vya t vilivyoanishwa na visivyoanishwa, au mtihani wa kiwango cha saini wa Wilcoxon usio wa kigezo na mtihani wa jumla wa kiwango cha Mann-Whitney inapofaa. Kiwango cha umuhimu kiliwekwa kwa P 0.053. Matokeo 3 1. Muda wa kipindi cha electrocorticogram hubadilika kutoka mwanzo wa asphyxia hadi ahueni ya shughuli za damba. Shughuli ya electrocorticogram wakati wa vipindi vya udhibiti ilitawaliwa na mawimbi ya midundo ya 47 Hz kama ilivyozingatiwa awali chini ya anesthesia ya pentobarbital. Kukatizwa kwa uingizaji hewa wa bandia. Uingizaji hewa umezimwa kwa kawaida ulisababisha kupungua kwa kasi kwa ukolezi wa kaboni dioksidi ya mwisho wa mawimbi, ilhali mjazo wa oksijeni wa ateri uliendelea kupungua hadi kufikia viwango visivyoweza kutambulika. Angalia nyenzo na mbinu ndani ya sekunde 20. Mawimbi ya electrocorticogram yalibaki bila kuathiriwa kwa proximity S10 kabla ya kupunguzwa kwa kasi ya amplitude, mara nyingi hutanguliwa na ukuzaji wa muda mfupi. Mabadiliko katika ukubwa wa electrocorticogram yalifuatana na marekebisho katika maudhui yake ya mzunguko. Tulichanganua mabadiliko ya muda ya bendi nne za kawaida za masafa: delta 0 5 4 5 Hz, theta 4 5 10 Hz, delta ya alpha medium 10 25 Hz na beta gamma ya juu 25 50 Hz. Katika 65% ya majaribio tuligundua muda mfupi 9 zaidi au chini ya sekunde 1 kutoka 2 hadi 15 N003D itifaki 13 kuongezeka kwa shughuli katika bendi za 10 25 na 25 kwa 50 Hz ndani ya sekunde 10 35 baada ya kukatizwa kwa uingizaji hewa, sambamba na ongezeko la wastani la nguvu ikilinganishwa na kipindi cha kabla ya anoxic cha 39 zaidi au chini ya 10% na 85 zaidi au chini ya 19% mtawalia P0 01 kwa ulinganisho wote wawili. Mikanda yote ya masafa kisha ilipungua kuelekea viwango vya umeme isipokuwa bendi ya masafa ya delta ambayo ilionyesha nyongeza ya muda mfupi iliyochelewa kufika kilele kwa 28 59 S42 zaidi au chini ya S1 7 N003D itifaki 20 baada ya kuondolewa kwa usambazaji wa oksijeni. Hii ilithibitishwa na ongezeko kubwa mara 22 kwa wastani N003D itifaki 20 P0 001 katika kiwango cha chini 0 5 4 5 HZ hadi mzunguko wa juu uliounganishwa 10 50 HZ ikilinganishwa na maadili ya udhibiti. Hali ya isoelektri iliyofikiwa 49 zaidi au chini ya 8 kutoka 37 64 S N003D 20 itifaki baada ya kuanza kwa kukosa hewa ilikuwa na upungufu wa 93 98% wa amplitude ya electrocorticogram inayohusishwa na ukandamizaji wa karibu kabisa wa nguvu ya gamba kwa wote bendi za masafa. Hii iliambatana na uwezo wa utando bapa, uwezo wa utando katika neuroni zilizorekodiwa kwa wakati mmoja, ikitoa onyesho la moja kwa moja la ukimya wa ubongo wa kielektroniki. Hasa tuliona kwamba wimbi kubwa la amplitude ya utatu sawa na wimbi la kifo lililoelezwa hapo awali lilijitokeza kwa utaratibu kutoka kwa electrocorticogram bapa. Hali ya kielektroniki ilihusiana na kupunguzwa kwa kasi kwa mapigo ya moyo, kamani zisizoweza kutambulika za mjazo wa oksijeni wa ateri na upanuzi wa mwanafunzi wa mnyama ambao ulifikia kiwango cha juu zaidi cha midriasis amilifu wakati wa wimbi la kifo. Marejesho ya uingizaji hewa wa bandia. Uingizaji hewa umewashwa dakika 2 3 5 baada ya upungufu wa hewa kwanza ulisababisha kuongezeka kwa kasi kwa mkusanyiko wa dioksidi kaboni ya mwisho na kuchelewa kidogo kati ya 30 40 s kurejesha maadili ya kueneza oksijeni ya ateri. Kurudi kwa vigezo vya kisaikolojia vya normosi vinavyohusiana na kuonekana kwa wimbi nyingine la prepasic la amplitude ndogo katika electrocorticogram ambayo ilizindua kurejesha shughuli za cortical na hivyo kuitwa wimbi wa resuscitation, wimbi wa kufufua. Awamu ya awali ya urejeshaji wa ishara ya kotikografia, inayofafanuliwa kama urejeshaji wa 95% ya amplitude yake kamili, ilifikiwa kwa wastani approximately dakika 11 baada ya ubongo kurejesha oksijeni, na sifa ya kuongezeka kwa shughuli za delta na kupungua kwa kiwango cha juu zaidi 10 50 Hz. Vipengele vya mzunguko wa masafa ya juu kisha ulianza tena hatua kwa hatua, ukikadiria viwango vya udhibiti kama dakika 60 baada ya kurejesha uingizaji hewa. Shughuli ya theta ni 4 5 10 Hz ilisalia kwa uthabiti na sawa na kiwango chake cha kabla ya kunoksihi katika mchakato wote wa kufufua, isipokuwa kwa kupungua kidogo kwa nguvu inayolingana ya kotikografia dakika 45 baada ya kupokea tena oksijeni. Kurejesha ugavi wa oksijeni pia kulisababisha kubanwa kwa kasi kwa mwanafunzi alipanuka na kurudi kwenye ukubwa wa kawaida wakati wa awamu ya awali ya urejeshaji wa kotikografia. Kwa kulinganisha, ukosefu wa uokoaji wa kupumua ulisababisha kifo cha wanyama kama inavyothibitishwa na elektrokortikogramu ya ghorofa na mshtuko wa moyo ndani ya dakika 6 6 15 4 baada ya anoksia kuanza N003D9 majaribio. Kisha tulikadiria mienendo ya gamba wakati wa ufufuaji kwa kuchanganua baada ya muda sifa za kuunganisha kati ya maeneo ya gamba ya mbali katika majaribio ambapo kotikokotikomo zilirekodiwa kwa wakati mmoja kutoka kwa gamba la msingi la somatosensory cortex na gamba msingi la kushoto la moto N003D itifaki 17. Nambari za faharasa za kuunganisha kati ya gamba la msingi la somatosensory na gamba la msingi la moto kwenye hekta hiyo hiyo zilikuwa za juu kuliko zile zilizopimwa kutoka kwa gamba la msingi la somatosensory baina ya nchi mbili P0 001 na zilibaki sawa na udhibiti katika kipindi chote cha uokoaji. Nguvu ya mwingiliano kati ya mawimbi ya elektrokortikogramu ya msingi ya somatosensory cortex iliongezeka kwa kiasi kikubwa wakati wa kupona mapema na kurejesha thamani za kabla ya anoksiki dakika 15 baada ya kuanza upya. Uchanganuzi wa ucheleweshaji wa muda unaokadiriwa kutoka H2 ulipendekeza muunganisho wa pande mbili kati ya gamba la msingi la somatosensory baina ya nchi mbili katika vipindi vyote vilivyokokotwa, ilhali mwingiliano kati ya gamba msingi la kushoto la gamba la somatosensory na gamba msingi la moto ulisababishwa na kucheleweshwa vyema kwa takriban ms 1 3 2. Mienendo ya ndani ya seli kutoka kwa asphyxia hadi kupona kwa cortical. Ili kufafanua taratibu za neuroni na sinapsi zinazopunguza mabadiliko katika shughuli za elektrokortikogram katika kipindi chote cha hali ya kukosa oksijeni na kufufua, tulifanya katika kikundi kidogo cha majaribio N003D12 rekodi za pamoja za elektrokortikografia ya msingi ya kushoto ya somatosensory cortex, shughuli ya ndani ya seli ya neuroni za piramidi na moja kwa moja ya nje ya seli, uwezo wa sasa kutoka karibu na elektrodi ya ndani ya seli, seli za piramidi zinazotambulishwa kielektrofiziolojia kama kuruka mara kwa mara N003D9 au kupasuka kwa ndani N003D3 Steriade 2004 zinazoonyeshwa katika udhibiti wa shughuli ya usuli ya sinapsi inayosababisha uwezekano wa wastani wa utando wa 69 6 zaidi au chini 1 1 MVN 003D neuroni 12 na chini kiasi 3 1 zaidi au chini ya 1 3 HZ N003D neuroni 11 amilifu na isiyo ya kawaida mgao wa vipindi kati ya miiba ya tofauti U003D 1 0 zaidi au chini 0 1 N003D neuroni 11 amilifu shughuli ya kurusha. Ongezeko la shughuli ya elektrokortikogramu ya masafa ya juu ambayo ilifuatia kukatizwa kwa ugavi wa oksijeni mara moja ilihusishwa katika neuroni za piramidi zilizo na uwezo wa kutosha wa kupunguza mnundo na kusababisha kurusha risasi kwa mara kwa mara ikilinganishwa na vipindi vya udhibiti. Mabadiliko haya makubwa yanayoweza kutokea ya utando yalijumuisha matukio ya kiwango cha juu cha amplitude kutoka 100 hadi 140 Hz ambayo huenda yalikuwa ya asili ya sinapsi, ambayo yalihusiana na msisimko wa haraka katika kotikografia inayolingana. Wakati wa muundo uliofuata wa kotikografia ya masafa ya chini, neuroni za gamba zilionyesha utengano wa polepole wa utando wa mchanganyiko ambao ulipungua polepole katika amplitude na marudio na kusababisha kupungua kwa kasi kwa ufyatuaji wa moja kwa moja. Kutoweka huku kwa shughuli za ndani ya seli uliishia katika uwezo wa utando wa isoelektriki bila matukio yoyote ya sinapsi na kurusha risasi. Uwezo wa sasa wa moja Kwa moja wa ziada wa seli ulionyesha mabadiliko chanya ya polepole inayojulikana kwa kuakisi ongezeko la mapema la kutegemea anoksia katika muunganisho wa potasiamu nje ya seli. Marekebisho ya uwezo wa utando na maadili ya sasa ya moja kwa moja ya ziada yalionyesha uboreshaji wa polarization ya 1.6 MV wakati wa hali ya kielektroniki sekunde 58 114 baada ya kukamatwa kwa uingizaji hewa. Niuroni za gamba zilionyesha utengano mkali wa ghafla 2 4 zaidi au chini ya 0 3 M V/S N 003 D neuroni 12 ambao ulioambatana na mgeuko hasi wa ghafla katika uwezo wa karibu wa moja kwa moja na udhihirisho wa wimbi la kifo katika elektrokortikogram. Mabadiliko ya uwezo wa utando yalisababisha utengano wa anoksia katika neuroni za piramidi kufikia thamani ya tambarare ya 22 0 zaidi au chini ya 3 5 mv bila kutumia masahihisho ya moja kwa moja ya sasa na 3 4 zaidi au chini ya 3 NM VN 003 D neuroni 12 baada ya kusahihishwa, ikionyesha takriban kupoteza kabisa kwa gradients ya ioni ya transmembrane. Utengano wa anoksiki wa neuroni kotikokotikomu ya isoelektri inayohusiana na mabadiliko hasi ya sasa ya moja kwa moja yalidumishwa hadi kurejeshwa kwa ugavi wa oksijeni. Hii inatoa maelezo ya kwanza katika vivo ya mwenzake wa ndani ya seli ya mabadiliko ya moja kwa moja ya sasa ya anoksia katika neocortex. Kurejesha uingizaji hewa kulisababisha uwekaji upya polepole wa neuroni za gamba sekunde 1:38 baada ya uingizaji hewa umewashwa, ambao ulihusiana kitaratibu kwa wakati na kutokea kwa wimbi la kufufua. Baada ya kushuka hadi kiwango cha juu zaidi cha mgawanyiko wa utando, neuroni za gamba zilijishughulisha na urejeshaji wa shughuli zao zilizo na sifa ya uimarishaji unaoendelea wa kiendeshi cha sinepsi ambacho kililingana na kurudi kwa mawimbi ya kotikografia. Urejeshaji wa shughuli za usuli wa sinepsi katika neuroni za gamba ulikuwa polepole zaidi P0 01 kuliko upotevu wake, na dakika chache dakika 3 3 6 1 zilihitajika ili kurejesha thamani za kabla ya anoksiki za mabadiliko yanayoweza kutokea ya utando baada ya kurejesha usambazaji wa oksijeni. Awamu ya awali ya urejeshaji wa elektrokotikografia ilihusishwa na mabadiliko katika mienendo ya kurusha nyuroni za gamba ambayo ilionyesha kiwango cha juu zaidi cha mwinuko na wasifu uliopasuka zaidi wa kurusha unaoendeshwa na utengano wa sauti wa sinepsi katika awamu na mawimbi ya chini ya frekwensi katika elektrokortikogram. Dakika 15 baada ya kurejesha usambazaji wa oksijeni, seli za gamba zilipata kupungua kwa kasi ya kurusha inayoendelea kuelekea viwango vya kabla ya anoksiki na urejeshaji wa muundo wao wa kawaida wa kuruka. Hatimaye, katika neuroni mbili ambazo zinaweza kurekodiwa ndani ya seli kwa muda wa dakika 15, tuligundua kuwa uwezo wa utando, mkengeuko wa kawaida wa uwezo wa utando na kiwango cha kurusha moja kwa moja zilipata maadili sawa na yale yaliyopimwa katika udhibiti. Data haijaonyeshwa. Sifa za ujumuishaji za neurons za cortical wakati wa anoksia na mchakato wa kupona. Kisha tulichunguza jinsi sifa shirikishi za neuroni za neocortical, yaani uwezo wao wa kuchakata mikondo ya utando, zilivyoathiriwa wakati wa mchakato wa kufa hadi kupona. Tulitumia mfululizo unaoendelea wa mipigo hasi ya sasa N 003 D neuroni 5 na tukapima ukinzani wa ingizo wa utando wa nyuro na uthabiti wa wakati ambao kwa mtiririko huo unadhibiti uwezo wa mikondo ya sinepsi kuondoa uwezo wa utando na utendakazi ambao seli hujumlisha matukio ya sinepsi kwa wakati, kama inavyoonyeshwa katika mchoro wa 5a. Vigezo vyote viwili vya seli vilianza kupungua sambamba baada ya kukatizwa kwa uingizaji hewa na kushuka hadi 61.5% na 61.4% ya maadili ya udhibiti wakati wa kuanzishwa kwa uwezo wa membrane ya isoelektri. Upinzani wa utando na muda wa utando thamani zisizobadilika kisha ziliendelea kupungua na kufikia upunguzaji wa kiwango cha juu kabisa katika upunguzaji wa anoksia. Uwekaji upya wa nyuro uliofuata urejeshwaji wa ugavi wa oksijeni uliambatana na ongezeko la viwango vya ukinzani wa utando na muda usiobadilika wa muda wa utando ambao ulipata tena viwango vyake vya kabla ya anoksia wakati shughuli za sinepsi zilipoanza kupona. Jambo la kufurahisha ni kwamba tuligundua kuwa majibu na ufyatuaji baada ya muda wa kudandia unaweza kuzalishwa wakati wa kukomesha mapigo hasi ya sasa, wakati wa sehemu ya hivi punde ya utengano wa anoksiki na wakati wa uwekaji upya wa utando. Hii inaonyesha kwamba urejeshaji wakati wa awamu za mwanzo za ufufuo wa neuroni za neocortical msisimko wa asili unaweza kutanguliwa kwa zaidi ya dakika moja kuonekana tena kwa shughuli za sinepsi na kotikokotikoramu. 4.
Sifa za anga na miunganisho ya ndani ya gamba la wimbi la kifo na wimbi la kufufua. Tulichunguza zaidi sifa za anga na viunganishi vya seli za miundo miwili mikuu ya mawimbi ya elektrokortikogramu, wimbi la kifo na wimbi la kufufua, tuliona kama saini za gamba la mwanzo la na kupona kutoka uharibifu wa anoxic. Kupitia rekodi za tovuti nyingi za kielektroniki, tuligundua kuwa wimbi la kifo linaweza kurekodiwa katika maeneo yaliyotenganishwa kwa anga katika hemisfere sawa cortex ya msingi ya somatosensory na cortex ya msingi ya moto, na pia kutoka kwa maeneo yenye usawa katika hemisfere zote mbili. Gamba la msingi ya somatosensory. Wastani wa mawimbi ya vifo vilivyorekodiwa katika kila tovuti ya gamba ilionyesha umbo thabiti, ikijumuisha amplitude pasi kubwa awali chanya wimbi. Ukadiriaji uliofanywa kwenye seti nzima ya itifaki ulionyesha kuwa muda wa wimbi la kifo haukutofautiana sana kati ya gamba tofauti kutoka 70 hadi 164 s baada ya kuanza kwa aspeksia N003D32 itifaki ya anoksia P003D0 2. Hata hivyo, tulipozingatia tu rekodi za wakati mmoja za gamba la msingi la kushoto na elektrokortikogramu za msingi za gamba la dari, tuligundua kwamba katika approximately 76% ya matukio wimbi la kifo katika gamba la msingi la somatosensory lilitangulia wimbi la kifo katika gamba la msingi la dari kwa 10 moja zaidi au chini ya 1 6 SN 003D17 itifaki anoksia, kama inavyoonyeshwa katika sehemu ya chini ya mchoro 6A1 inayoonyesha elektrokortikografia ya wakati mmoja, uwezo wa moja kwa moja wa sasa na rekodi za ndani ya seli kutoka kwa gamba la msingi la kushoto la somatosensory. Mkengeuko chanya wa kwanza wa wimbi la kifo ulihusiana sana na kuanza kwa mabadiliko hasi katika uwezo wa sasa wa moja kwa moja N003D itifaki 16 za anoksia na utengano wa tambarare katika neuroni za neocortical N003D10 itifaki za anoksia. Hata hivyo, awamu ya awali ya utengano wa anoksiki ndani ya seli uliopimwa kwa 20% ya ukubwa wake kamili ilipatikana kutangulia wimbi la kifo la kotikografia kwa 840 S26 6 zaidi au chini ya 3 7 S N003D10 anoksia itifaki P0 01, ikionyesha kwamba sehemu kubwa ya neuroni za neocortical zilikuwa tayari amejihusisha na tusi la anoksi sekunde nyingi kabla ya kutambuliwa kama wimbi la kifo kwenye kotikografia. Tulitambua kwa usahihi wimbi la kufufua katika approximately 61% itifaki 16 kati ya 26 za ufufuaji ya majaribio yetu ya kurejesha shughuli za ubongo baada ya kukosa hamu ya kula. Uwepo wa wimbi la ufufuo ulifuatiwa kwa utaratibu na urejesho wa shughuli za elektrokortikogram na maisha ya mnyama. Kinyume chake, ukosefu wa wimbi la kufufua wakati wa utaratibu wa kurejesha uhai usiofanikiwa N003D10 unaohusiana na kifo cha mnyama katika matukio yote. Wimbi la kufufua lilikuwa na umbo lisilo la kawaida na amplitude ndogo kuliko wimbi la kifo, lakini muundo wake wa wastani wa mawimbi uliokokotwa kutoka maeneo tofauti yaliyorekodiwa pia ulifichua wasifu thabiti wa polifasi kama inavyoonyeshwa kwenye mchoro wa 6B1. Kelele ndogo ya umeme ya amplitude mara nyingi iliwekwa juu kwenye rekodi za elektrokortikogramu wakati wa wimbi la kufufua. Ishara hii ya kisanii iliyobaki haikusababishwa na shughuli za neuroni kwa kuwa seli zilizorekodiwa kwa wakati mmoja hazikuonyesha matukio yoyote ya sinapsi au kurusha risasi wakati huo. Kuhusu wimbi la kifo, wastani wa ucheleweshaji wa kutokea kwa wimbi la ufufuo baada ya urejeshaji wa uingizaji hewa ulikuwa sawa katika maeneo matatu ya gamba. Umuhimu wa kisaikolojia wa wimbi la kufufua kama alama ya urejeshaji wa nyuroni ulithibitishwa na viungo vyake vya muda vilivyo na mabadiliko chanya ya ghafla katika uwezo wa sasa wa moja kwa moja na uwekaji upya wa seli za gamba wakati wa kutolewa kwa uwezekano wa uwanda wa nyamba. Ikilinganishwa na miunganisho ya wimbi la kifo, urejesho wa uwezo wa sasa wa moja kwa moja na uwekaji upya wa seli za gamba baada ya kuanza tena usambazaji wa oksijeni ulionyesha wasifu tofauti zaidi na kinetiki za polepole, ikiwezekana kuelezea amplitude ndogo ya wimbi la kufufua. Mwanzo wa mabadiliko chanya ya sasa ya moja kwa moja na urejeshaji wa seli, kipimo cha 20% ya amplitude ya mawimbi iligunduliwa kuwa inapunguza wimbi la ufufuo la umeme plus 138 s kwa uwezo wa sasa wa moja kwa moja N003 D itifaki 6 za ufufuo B 003 D 0 13 plus 642 s kwa uwezo wa utando N003 D6 itifaki za ufufuo B 0 05. Kwa hivyo wimbi la ufufuo ambalo mara kwa mara lilitangulia urejesho wa maadili ya awali ya anoxic ya uwezo wa membrani ya seli na uwezo wa sasa wa moja kwa moja inaweza kutoa kipimo cha uaminifu cha neurophysiological cha urejesho wa mafanikio unaoendelea wa shughuli za ubongo. 4. Majadiliano. 4. 1. Taratibu za neuroni kutoka kwa anoksia hadi ufufuo. Sambamba na matokeo ya wagonjwa wa binadamu na katika mifano ya awali ya hali ya anoksia ya ubongo, tuligundua kuwa kukatizwa kwa usambazaji wa oksijeni kulisababisha kufutwa kwa haraka ndani ya 40-60 s kwa ishara za electrocorticogram ambayo ilitanguliwa na kuongezeka kwa kasi na mfululizo shughuli polepole. Kutambaa kwa ishara ya gamba kulihusiana na kupungua kwa amplitude na mzunguko wa uwezo wa sinapsi katika neuroni za piramidi zilizorekodiwa kwa wakati mmoja, sambamba na kupunguzwa kwa mikondo ya sinapsi ya kusisimua na ya kuzuia inayozingatiwa katika seli za neocortical baada ya anoksia. Ufinyu huu wa shughuli za sinapsi huenda ulitokana na kasoro nyingi za awali zinazohusiana na anoksia, ikiwa ni pamoja na kupunguzwa kwa mikondo ya kalisi ya presinapti. Ukomeshaji kamili uliofuata wa shughuli za sinapsi na ufyatuaji unawezekana katika neuroni za gamba, ikiwa ni pamoja na neuroni, kwa kuwa hakuna uwezo wa kuzuia sinapsi ungeweza kutambuliwa katika seli za piramidi, ulisababisha elektrokortikogramu ya laini bapa. Walakini, ukandamizaji huu wa matukio ya sinapsi haukusababisha, kama ilivyotarajiwa kinadharia, ongezeko la upinzani wa membrani ya postsinapti. Huenda hili lilitokana na ongezeko la ziada la utendakazi wa utando kutokana na kufunguliwa kwa njia za potasiamu zinazotegemea adenosine trifosfati kwa sababu ya anoksia, kama ilivyoonyeshwa hapo awali katika mfumo wa neva kutoka kwa aina ile ile tuliyorekodi. Ongezeko hili la mikondo ya katano ya potasiamu pia linaweza kushiriki katika upanuzi wa seli wavu unaozingatiwa wakati wa kuanzishwa kwa hali ya umeme baada ya kutoa mabadiliko ya sasa ya moja kwa moja ya ziada ya seli. Uondoaji mkali wa utando ulioanzisha kile kinachojulikana kama upunguzaji wa anoksiki huenda ulitokana na athari kubwa ya ukosefu wa oksijeni kwenye neuroni za gamba. Dhana jumla ni kwamba kupungua kwa kasi kwa adenosine trifosfati kusababisha kutofaulu kwa pampu za mawasiliano zinazotegemea adenosine trifosfati ya utando wa sodiamu/potasiamu kutokeza mmiminiko mkubwa wa muunganisho wa sodiamu na utiririshaji wa muunganisho wa potasiamu na utengano wa utando shirikishi kama gradienti ya ioni ya utando wamepotea. Uwezekano wa uwanda wa nyanda unaosababisha kuharibika, kwa upande wake, una uwezekano wa kuwajibika kwa ufunguaji wa njia za kuunganisha kalsiamu iliyo na umeme na kusababisha ongezeko la ukolezi wa muunganisho wa kalsiamu ndani ya seli na uanzishaji uliofuata wa chaneli za muunganisho wa potasiamu unaotegemea kalsiamu na kuongeza zaidi utendakazi wa utando. Mfululizo huu wa kisheria wa michakato ya seli unaungwa mkono na matokeo yetu yanayoonyesha ulinganifu mkubwa kati ya depolarization ya anoxia na mabadiliko ya uwezo wa sasa wa moja kwa moja wa ndani ambao unajulikana kwa karibu kulingana na ongezeko la kano ya potasiamu ya ziada ya seli na kupungua kwa kasheni ya sodiamu ya njia ya seli na muunganisho wa kalsiamu. Hili pia linapatana na uboreshaji unaoendelea katika awamu zote zinazofuatana za utengano wa anoksiki wa upitishaji wa utando wa nyuroni za neocortical kama inavyoonekana katika hippocampus wakati wa iskemia ya ubongo. Tofauti na uchunguzi wa awali wa in vitro kutoka kwa seli za hippocampal, matukio ya sinapsi au uwezo wa kuchukua hatua haukuwepo wakati wa awamu ya kuongezeka ya uharibifu wa anoksiki. Mienendo mbalimbali ya voteji ya neuroni za piramidi inayohusishwa na mabadiliko makubwa ya upunguzaji wa upole inaweza kusababisha tofauti katika mabadiliko ya jamaa ya muunganisho wa sodiamu na viwango vya ukolezi vya kasheni ya potasiamu kufuatia anoksia, kama ilivyopendekezwa hivi majuzi na utafiti wa uundaji wa kompyuta. Utengano wa anoksia ulidumishwa hadi upumuaji wa bandia uliporejeshwa na kukosekana kwa uokoaji wa kupumua kulikosababisha kifo cha wanyama, kuonyesha kwamba itifaki yetu ya kukosa hewa ilileta mchakato wa kufa unaoendelea bila kukosekana kwa oksijeni hai. Marejesho ya uingizaji hewa yalianzisha urejeshaji wa uwezo wa utando wa neuroni kwa kusambaza tena pampu za ioni na adenosine trifosfati, ambayo ilijumuisha uwekaji upya wa taratibu na muda unaobadilika sana kutoka kwa seli to seli. Hili liliambatana na urejeshaji wa ukinzani wa utando na msisimko wa ndani wa neuroni kama inavyothibitishwa na ufyatwaji wa risasi wa baada ya kudakal, pengine kutokana na urejeshaji kutoka kwa ulemavu wa njia za muda mfupi za kupitisha sodiamu. Ahueni ya polepole iliyofuata ya kiendeshi cha sinapsi na kurusha moja kwa moja vililingana kwa karibu na urejeshaji unaoendelea wa shughuli ya kotikografia. Hii inaonyesha kuwa muda kutoka dakika 2 hadi 3 5 ya kipindi cha anoxi kilichochunguzwa katika utafiti huu haukuzuia bila kuhukumu uharibifu unaowezekana wa ubongo baada ya anoxi kurejeshwa kazi za seli na sinapsi ambazo huanza kurejesha kabla ya anoxi. Viwango proximity dakika 60 baada ya kurejesha usambazaji wa oksijeni. 4. 2. Asili ya wimbi la kifo na wimbi la kufufua na umuhimu wao kiafya. Itifaki za asiksia zilifanywa hapa kwa panya waliolazwa kwa dozi za wastani za barbiturate, hali ya kifamasia ambayo ingeweza kuathiri matokeo. Hata hivyo, muundo wa wimbi la kifo tulioelezea hushiriki vipengele vya kawaida, ikiwa ni pamoja na umbo lake la utatu, muda na muda wa kutokea tangu mwanzo wa anoksia ya ubongo na ile iliyoripotiwa katika panya walio macho baada ya kukata kichwa. Hivyo basi, bila kujumuisha jambo linalotegemea ganzi, pia ni sawa na utengano wa uenezaji wa mwisho uliorekodiwa kwa wagonjwa waliokufa wanaopitia ischemia ya ubongo ya kimataifa kufuatia kuondolewa kwa matibabu ya kudumisha maisha. Rekodi zetu za ndani ya seli zilionyesha uhusiano wake wa muda na utengano wa anoksiki wa nyuro na mabadiliko ya sasa ya hasi ya moja kwa moja ndani. Yote mawili yanajulikana kuonyesha upotevu unaosababishwa na anoksia wa gradienti za ioni za transmembrane. Kwa kuchukulia kwamba idadi kubwa ya seli za gamba hupitia mgawanyiko wa anoksiki kwa njia inayokaribia kusawazisha, kama inavyothibitishwa na mabadiliko makubwa yanayolingana ya uwezekano wa moja kwa moja hasi, ishara mbichi ya kotikografia ina uwezekano wa kukadiria michango ya muhtasari wa neuroni na umbo la utatu wa wimbi ya kifo kutoka kwa uchujaji wa pasi ya juu wa uwezo unaotokana na masafa ya kukatwa ya 0.1 Hz. Urejeshaji wa pamoja wa neuroni za gamba unaohusishwa na mabadiliko chanya katika uwezo wa moja kwa moja wa sasa baada ya kurejeshwa kwa ugavi wa oksijeni huenda kutokana na urejeshaji wa gradienti ioni uliakisiwa kama wimbi la pili la polifasi katika kotikografia. Wimbi la kufufua. Ukuaji wa chini kiasi wa wimbi la kufufua pengine ulitokana na utofauti wa juu wa seli hadi seli katika kuchelewa na mwendo wa muda wa uwezo wa kurejesha utando na kusababisha mtiririko mdogo wa sasa ndani ya tishu za gamba. Katika majaribio mengi ambapo gamba la msingi la somatosensory na elektrokotikografia ya msingi ya gari zilirekodiwa kwa wakati mmoja, wimbi la kifo lilionekana kwa mara ya kwanza kwenye gamba la msingi la somatosensory. Hii inaweza kutokana na uwezekano mkubwa wa kuathiriwa na hypoxia ischemia ya eneo hili la gamba, ambayo inaweza kisha kueneza wimbi la uharibifu wa anoksiki kupitia kueneza michakato kama ya unyogovu hadi maeneo ya mbali ya gamba. Urejesho wa usambazaji wa oksijeni baada ya kutokea kwa wimbi la kifo ulifuatiwa katika hali nyingi, approximately 61% na wimbi la ufufuo ambalo lilianzisha urejeshaji wa shughuli za neurona na electrocorticogram. Hili linapendekeza kwamba wimbi la kifo haliwezi kuzingatiwa kama kiashirio cha kifo kikubwa cha neuroni au kifo cha ubongo kisichoweza kurekebishwa, na kwa hivyo kinaweza kupewa jina ifaavyo zaidi wimbi la uharibifu wa anoksiki. Hata hivyo, tunaweza kuhitimisha kutokana na utafiti huu kwamba wimbi la kifo hutoa saini ya kuaminika katika panya na wanadamu ya tusi kali ya anoksiki ya neurons ya neocortical ambayo inaweza kurekodi kwa urahisi kutoka kwa uso wa ubongo. Kwa ufahamu wetu, kazi ya sasa ndiyo ya kwanza kuelezea kuwepo na viunganishi vya seli za mawimbi ya gamba la uso la urejeshaji wa gamba la baada ya anoksiki, wimbi la kufufua. Wimbi hili linawakilisha kiashirio mwaminifu cha kutarajia cha ufufuaji kwa mafanikio ambacho kinaweza kutangulia kwa approximately 20 s mwanzo wa uwezo wa kurejesha utando katika neuroni za gamba mahususi kwa njia ya uchujaji wa elektroencephalogram ifaayo kwa wagonjwa wa binadamu wanaopitia taratibu za ufufuaji. Utambuzi wa wimbi la kufufua au ukosefu wa utambuzi unaweza uwezekano wa kushiriki katika ubashiri wa matokeo mazuri ya baada ya anoxic au utambuzi wa ubongo usioweza kurekebishwa. Kuzorota. 4. Msingi mpya wa neuronal kwa uzoefu wa karibu kifo. Itifaki zetu za asiksia kwa haraka zilisababisha kuanzishwa kwa hali ya kielektroniki iliyotanguliwa kwa muda mfupi na kuongezeka kwa kasi na polepole katika kotikografia. Ongezeko kama hilo la muda mfupi la shughuli za umeme za ubongo karibu na kifo limeonekana hapo awali katika panya ambazo hazijalala baada ya anoksia ya ghafla ya ubongo na kupendekezwa na vipimo vya fahirisi za bispectral baada ya kuondolewa kwa msaada wa maisha kwa wagonjwa wa binadamu. Kuongezeka kwa oscillations ya juu frequency ilitafsiriwa kama uwezekano wa uwiano wa hali ya juu ya fahamu ambayo inaweza kuhesabu matukio ya karibu na kifo. Matokeo yetu yanapinga dhana hii. Tuligundua kuwa kuongezeka kwa shughuli za beta gamma electrocorticogram zinazohusiana na nyuroni za piramidi na kurusha mara Kwa mara kwa HZ 67 zinazoendeshwa na msisimko wa utando wa mdundo ambao uliundwa na majumuisho ya masafa ya juu hadi 140 HZ kupunguza na kuzidisha uwezo wa sinapsi. Mchoro huu ni sawa na mlipuko wa muda mfupi wa shughuli za haraka zilizorekodiwa hapo awali katika vivo katika mitandao ya hippocampal wakati wa iskemia ya ubongo na kuonyeshwa kutokana na msisimko wa sinapsi ya oscillatory iliyopangwa na asidi ya gamma aminobutyric na kizuizi kinachotegemea adenosine, bila kujali athari inayoweza kutokea ya ganzi, ambayo hata hivyo haizuii kutokea kwa matukio ya karibu kufa. Shughuli za neuroni na sinapsi tulizorekodi kwa kushirikiana na ongezeko la oscillations ya electrocorticogram ya masafa ya juu zilitofautiana na zile za neuroni za neocortical wakati wa kuamka. Kwa kawaida huwa na kiendeshi endelevu cha kupunguza polarizing na urushaji risasi usio wa kawaida. Zaidi ya hayo, muda wa kuongezeka kwa masafa ya juu sekunde chache, kama inavyokadiriwa na alama ya fahirisi ya pande mbili kwa wanadamu, inaonekana kuwa mfupi sana kuelezea utajiri na kiwango cha muda cha masimulizi kutoka kwa wagonjwa waliopata uzoefu wa karibu kufa. Pia haiwezekani kwamba matukio ya karibu kufa hutokea kutokana na hali ya muda mfupi ya ubongo wa isoelectric na wimbi la kufa linalohusishwa, kwa kuwa tulidhihirisha kwamba neuroni za gamba zilipoteza msisimko wao na hazikuwa na kazi moja kwa moja wakati wa hali hii, na kwa hivyo hazikuweza kuzalisha uzoefu wa ufahamu. Ni dhahiri kwamba ripoti za matukio ya karibu kifo zinahitaji ufufuaji na urejeshaji wa utendakazi wa gamba na fahamu. Tuligundua kuwa muda unaohitajika kurejesha mifumo ya kawaida ya sinapsi na kurusha katika neuroni na mitandao ya gamba ulikuwa mrefu zaidi kuliko ule unaolingana na kupungua kwa shughuli zinazosababishwa na anoksia, na kufanya kipindi hiki kufaa zaidi kufichua matukio ya karibu kufa. Mchakato wa polepole wa urejeshaji ulibainishwa na msisimko mkubwa wa 5-10 HZ katika kotikografia na shughuli za ndani ya seli pamoja na mifumo iliyopunguzwa ya masafa ya juu. Mitindo ya kulinganishwa isiyo ya kawaida ya kuzunguka kwa ubongo inayohusisha kupungua kwa shughuli za gamba na kuongezeka kwa muundo wa masafa ya chini imeripotiwa katika magonjwa ya ukumbi kama vile skizofrenia. Kwa hivyo inasadikika kwamba mgawanyiko wa muda mrefu wa mienendo ya gamba la gamba unaodhihirishwa na upungufu wa shughuli ya haraka ya kotikografia, haswa katika maeneo ya hisi, utawajibikia taswira ya kiakili iliyozoeleka kama ya kuona, ambayo inaangazia baadhi ya vipengele vya kawaida vya matukio ya karibu kufa. Kwa hivyo tunapendekeza kwamba urejeshaji polepole wa shughuli za ubongo baada ya kufufua kunaweza kuwakilisha kipindi cha muda husika ili kupata maarifa zaidi kuhusu msingi wa nyuro wa matukio ya karibu kufa. 5. Hitimisho. Rekodi zetu za viwango vingi vya kielektrofiziolojia pamoja na ufuatiliaji wa vigezo muhimu huonyesha kwamba anoksia ya ubongo huanzisha mlolongo uliopangwa kwa muda wa mifumo ya sinapsi na kurusha kwenye neocortex ambayo huisha kwa kuanzishwa kwa hali ya isoelectric isiyo na shughuli za neuroni takriban dakika moja baada ya shughuli za gamba la gamba kunyamazishwa. Neuroni za neocortical hubadilika kwa nguvu hadi kwenye uwezo wa utando ambapo kurusha hakuonekani tena na msisimko wa seli hupotea. Tunatoa ushahidi kwamba hali hii ya utengano wa upotezaji wa hewa haimaanishi kifo kisichoweza kutenduliwa cha neuroni, kwa kuwa urejeshaji wa mgawanyiko wa membrane ya seli unaweza kuanzishwa ikiwa uwekaji upya wa oksijeni utarejeshwa haraka. Uwekaji upya unaowezekana wa utando wakati wa ufufuo unaambatana na urejeshaji wa sifa za kuunganisha seli na kufuatiwa na urejeshaji unaoendelea wa shughuli za sinapsi ya kawaida na kurusha katika neuroni na mitandao. Utenganishaji mkubwa wa seli za gamba neoksia unaosababishwa na anoksia na kugeuzwa kwake inaporudishwa kwa ugavi wa oksijeni kwa mtiririko huo husababisha mabadiliko makubwa ya amplitude chanya na hasi ya uwezo wa sasa wa moja kwa moja wa gamba, ambayo inaweza kunakiliwa kama mawimbi ya polyphasic electrocorticogram yanayoweza kuzaliana kwenye uso wa ubongo, wimbi la kifo na wimbi la kufufua, tofauti na electroencephalogram ya isoelectric ambayo haitoi taarifa zisizo na shaka juu ya msisimko wa neuroni na juu ya muda wa michakato ya seli za kitotosi baada ya anoksia. Matokeo ya sasa yanaonyesha kuwa wimbi la kifo na wimbi la ufufuo hutoa viashirio vya kuaminika na vinavyoweza kurekodiwa kwa urahisi mwanzo wa na kupona kutokana na tusi la neuronal linalohusiana na anoksia, ingawa idadi sawa ya wimbi la ufufuo haijawahi kurekodiwa kutoka kwa wagonjwa wa binadamu kufikia sasa. Kuna uwezekano mkubwa kwamba Urejeshaji wa pamoja wa uwezo wa utando pia utatokea katika neuroni za gamba la binadamu baada ya ufufuaji wa moyo na mapafu. Kwa hivyo, wimbi la kifo na wimbi la kufufua kunaweza kusaidia kuboresha taratibu za dharura, kwani zinaweza kutumika kama alama ya wakati halisi ya kiafya ya michakato ya kuanzisha kifo cha ubongo, wimbi la kifo na kama saini ya gamba kwa ubashiri mzuri wa kupona wimbi la kufufua. Kwa hivyo, na hatimaye, matokeo haya yanaweza pia kuwa na athari kwa mijadala ya kimaadili na kiafya kuhusu uchangiaji wa viungo unaohusisha wagonjwa wanaoaga dunia.